Zaidi. Studioni niko naye Sheikh Muhammad Ali ambaye tumekuwa naye kuanzia ile mida ya saa 2 hadi sasa saa 3 na dakika 15 zikiwa zinatimia. Nipokee maswali yako msikilizaji na hisia zako. Kama una swali lolote kwa ustadhi wetu ambaye yuko studioni kwa sasa, msikilizaji unaweza kuja hewani. Ustadhi, kuna maswali mawili ambayo ameweza kupachikwa hapa. Wa kwanza akiweza kusema kwamba asalamu alaikum Kibwanga na Sheikh. Je, jirani ambaye bado ameweka chuki yake pale pale licha ya kwamba mnasameana, lakini bado yeye ameweka ile grudge pale pale, anasema kwamba hatasamehe, huyu inakuwa namna gani?
Sisi tumefundishwa kuvumilia ikiwa imefika hadi namna hiyo. Kila ukimfanyia wema jirani yako, kila ukimfanyia mazuri, labda pengine mnakaa mnasikizana, lakini baada ya siku mbili tatu yarudi vile vile, ni wewe uendelee kufanya hivyo hivyo. Labda swali litakuwa sasa mpaka lini? Maanake sisi kufanya hivyo ndiko tutarajia natija, na natija ni nini? Ni watu kupatana. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatukuambiwa sisi ni kufanya hivi kwa sababu ya natija ya kusikizana peke yake, la, bali kuna na thawabu. Wewe kila ukimuunga ndugu yako, kila ukimuunga yeye akikukata, wewe ndo wapata thawabu. Kwa hivyo tusitarajie ile natija tu ya kupatana, si tufikirie na ile zile thawabu. Na ndipo alikuja sahaba kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba wewe umetuambia ya kuwa tuunge kizazi, lakini mimi kila nikiunga kizazi wale familia yangu wanikata, kila nikienda wao wanikata. Mtume akamwambia nini? Huko ndiko kuunga kizazi sasa, kwa sababu kinachoungwa ni kile kilichokatika. Kwa hivyo ikiwa kitu kishaungika, bila shaka hakina umuhimu kuungwa, tayari kishaungika. Sasa wewe vile kuwa wakatwa ndo uendelee, kila ukikatwa endelea. Na katika jambo la ujirani hivyo hivyo alilizungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna kipindi kimoja alikuja bwana mmoja akamwambia Mtume, ya Rasulullah, jirani yangu anikera, aniudhi. Mtume akamwambia idhhab fasbir, nenda ukasubiri. Akaja tena akamwambia bado yuendelea kuniudhi. Mtume akamwambia idhhab fasbir, nenda na usubiri. Maana fasbir ni kuwa katika subra kuna nini? Katika subra kuna natija, na moja katika natija ni kuwa kutapatikana nini? Maelewano. Na katika natija nyingine kwa kila ukisubiri una nini? Thawabu. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mwenyezi Mungu asema wale wenye kusubiri wanalipwa malipo makubwa tena mengi pasina hisabu. Mtume akamwambia yule bwana nenda na usubiri. Akaja tena kwa mara ya tatu, ya Rasulullah, yule bwana mpaka sasa aendelea kunikera kila. Mtume akamwambia nenda ukatoe vyombo vyako vyote nyumbani uviweke nje. Akatoa vyombo vyake yule bwana vyote akaviweka nje. Watu kwa wanapita sasa pale, akija, mbona wewe vyombo vyako? Akasema la, nimezitoa kwa sababu jirani aniudhi, anikera. Basi watu wakaanza kumlaani yule jirani. Ah, jirani mwovu, mbona huyu jirani ni mwovu? Yaani wakaona wanamlaani. Yule jirani aliposikia zile laana za wale watu, basi akasikia haya, akaja akamuomba msamaha yule jirani yake, akamwambia regesha vyombo vyako nyumbani na tutaishi vizuri. Natija ikapatikana. Lakini lao kama kila ukifanya hivyo yazidi, basi twasema kwamba endelea, kwa sababu wewe unachokitafuta si tu maelewano, yani mkae vizuri, pia watafuta nini? Thawabu. Kila ukisubiri, kila ukivumilia, una thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hello, Sauti ya Pwani. Hello, Sauti ya Pwani.